Idadi ya watu ambao wanaosumbuliwa na magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya ini, magonjwa ya vidonda vya tumbo ni wengi sana. Sasa kutokana na hilo tunaona wacha tupambane namna gani tunaweza tukawasaidia watu kutokana na changamoto zinazosumbua. Na tunapozungumzia mimea, maanake tunazungumzia mimea ambayo watu wengi imekuwa ni msaada. Sasa unajua hata chakula, hiki chakula tunachokula tunashauriana sana, basi chakula kigeuke kuwa ni tiba. Lakini pia matunda, tunatumia matunda ama tunashauri watu watumie matunda, basi haya matunda yageuke kuwa ni msaada kwa mtu ambao aidha ni mzima, lakini pia hata yule ambaye mwenye changamoto mbalimbali. Sasa tunapokumbushana kutumia mimea hii, mimea hii, mimea hii, maana yake dhamira yetu kubwa kujenga mwili ili isiwe sehemu ya uvamizi. Yaani unajua hata unapojenga nyumba tunaweka magrili, tunaweka mamilango, tunajihadhari na vibaka kuingia kwenye nyumba na kuleta athari kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo tunapokumbushana kutumia hii mimea, tunatengeneza mazingira mazuri ya miili yetu isije kaingia kwenye migogoro ya kiafya. Sasa kuna watu ambao hawajaingia kwenye hii migogoro wanaweza kuona kwamba hivi vipindi vyetu havina tija yoyote. Lakini kumbe kuna watu ambao tayari hivi sasa wako kwenye mgogoro wa kiafya, wanaona ndio sehemu ya msaada. Sasa usisubiri kuingia kwenye mgogoro wa kiafya. Hebu anza kutumia hii mchanganyiko ambao tunayezungumzia, ili mradi kwamba basi mwili wako uje uwe na kinga za kutosheleza. Kama umeingia kwenye mgogoro, basi tumia hii bidhaa ambazo tunazozielekeza, iwe ni sehemu ya msaada kwako. Sasa leo tumefikiria kwamba tuzungumzie beetroot, tuzungumzie limao, tuzungumzie tangawizi, lakini pia tuzungumzie na karoti. Mwisho tunaizungumzia asali. Beetroot pamoja na tangawizi pamoja na limao pamoja na karoti pamoja na asali, hii ni sehemu ya msaada mkubwa kwenye mwili wa mwanadamu. Unapotumia kwanza beetroot ina kawaida kuongeza damu. Tangawizi ina kawaida kuamsha joto ya mwili, ina kawaida kuongeza joto ya mwili. Lakini tukija kwenye upande wa limao, ina kawaida kuongeza kiwango kikubwa cha vitamini C. Vitamini C watu wengi wanajua, wale ambao wanafahamu, kwa sababu inasaidia kwenda kuifanya damu ama mwili kuwa na ulinzi wa kutosha, na isitoshe pia kwenda kuifanya figo kuweza kuratibu damu kwenda kwenye mwili. Lakini kunafanya damu vile vile kuweza kusafirisha protini vizuri kwenda kwenye damu. Ama damu zako kwenda damu kufanya kazi inayohitajika na kupeleka oksijeni ya kutosha kwenye ubongo, kupeleka glucose ya kutosha kwenye ubongo, lakini pia kupeleka protini ya kutosha kwenye mwili. Kwa hiyo tunapozungumzia bidhaa hizi ambazo tumeziweka mbele yako, ni sehemu ya msaada kwa mwanadamu kwa kila siku. Kwa hiyo tunafanyaje? Chukua beetroot moja, chukua tangawizi moja, chukua karoti moja, chukua limao moja. Hii vitatu viblendi kwa pamoja vyote hivi, alafu kamulia hii limao. Baada ya hapo unaweza ukachuja vizuri, weka asali vijiko viwili ama vitatu. Kunywa angalau glasi moja kwa siku. Inatakiwa unywe glasi mbili, basi kunywa angalau glasi moja kwa siku. Fanya zoezi hili kwa muda wa siku 14 au hata mwezi mzima. Utaona mabadiliko makubwa ya mwili wako. Kwa sababu gani? Hebu angalia kama kuna mtu anapelekwa India kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu. Pale India anawekwa mapumziko, anapewa haya matumizi ambayo tumekuelezea. Anapewa kila siku asubuhi glasi moja, mchana glasi moja, jioni glasi moja. Baada ya wiki moja huyu anagain vizuri, yani anarudi kwenye afya nzuri. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kama mgonjwa anatoka hospitali, tunamfanyia utaratibu atumie huu mchanganyiko. Baada ya mwezi mmoja anarudi kwenye hali ya kawaida. Iweje wewe una afya njema, uko vizuri, ukitumia huu mchanganyiko maana yake utakuwa na afya njema na hautosumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Watashangaa tu kwamba unaendelea na maisha na unatoka kwenye hali ya uzee unarudi kwenye hali ya ujana. Kwa sababu gani? Inawezekana kwamba huwezi kuzuia uzee, lakini tunaweza tukazuia kuchakaa, kwa sababu uchakaaji ndio unakufanya wewe unaonekana kikongwe. Kumbe upo uwezekano uzee uliokuwa nao, kama utatumia huu mchanganyiko unaweza kukuondoa kwenye uchakaaji, unarudi kwenye hali ya kawaida, unaonekana uko kwenye afya njema na mwili wako unarudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu hii ngozi ndio inayokufanya wewe uonekane umechakaa. Sasa kama tunaondoa hii ngozi kuleta kwenye afya njema, hata kwenye uchakaaji unaondoka, unarudi kwenye uzee. Na uzee sio ugonjwa. Uzee inategemea namna gani unaweza uka maintain Ukaweka kwenye hali nzuri, urudi kwenye hali ya kawaida. Lakini pia hata ugonjwa sio sehemu ya changamoto, unaweza ukaondoa huo ugonjwa urudi kwenye sehemu inayohitajika, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Basi jua wazi mimi ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea, si mwingine ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote za kiafya, aidha unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na matatizo ya figo, unasumbuliwa na matatizo ya presha, unasumbuliwa na matatizo ya miguu kuwaka moto, kufa ganzi, una matatizo ya uzazi, una matatizo ya uzazi kwa kina baba, haya yote tunaweza tukadili nayo bila mashaka yoyote, na hakika utakapofika ama utakaponipigia hautaweza kujuta. Nikutakie tu siku njema, afya njema. Kama una changamoto zozote nipigie, namba zangu zinapita hapo chini, au unaweza ukaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Mimi ni mtaalamu Mandai. Bye bye.